Kosa hili ambalo limetokea ni kosa la wanasimba wote. Asitokee mtu mmoja akamnyooshea kidole mwenzie kwamba nyinyi ndio mmefanya hivyo. Simba Sports Club tumepata pigo kubwa, na pigo lenyewe ni kuzuiliwa kuingiza mashabiki katika mchezo wetu. Tunasema pigo kutokana na ukweli ya kwamba tunafahamu nguvu kubwa ambayo Simba Sports Club tuko nayo inapokuja kwenye swala la mashabiki. Tunafahamu umuhimu mkubwa wa mashabiki katika mechi zetu. Mafanikio yote ambayo Simba tunayo kufikia hapa kuwa timu ya sita kwa ubora Afrika imechagizwa na kutokana na uwepo wa mashabiki wetu. Tuzo ambayo tunaishikilia mpaka sasa ya mashabiki bora imetokana na uwepo wa mashabiki hao. Sasa hao mashabiki bora ambao tunajinasibu nao hawatakuwepo siku ya mchezo wetu tarehe 19. Unaweza ukaona inauma kiasi gani? Yaani wale watu bora ambao nyinyi mnajivunia nao wamezuiliwa wasiingie uwanjani siku ya mchezo. Kila mtu aliona kile ambacho kilitokea katika mchezo wetu na Sfaxien siku ya tarehe 15 ya mwezi wa 12 mwaka jana. Hakuna muda wa kudadavua kiundani nani alifanya kitu gani, nani alisema kitu gani. Ili mradi tayari hukumu imeshatoka kutoka kwenye mamlaka husika za kimpira ambao ndio wasimamizi wakuu wa mpira. Maana yake hatuna budi sisi kama Simba Sports Club kuitumikia adhabu hiyo, na tayari tumeshaanza kuitumikia adhabu hiyo tangu jana ambapo tumepokea hukumu. Wapo ambao wanasema tulifahamu ya kwamba hii adhabu imetoka muda mrefu, tukaamua kuuchuna na kuendelea na mipango mingine. Nitumie hadhara hii kuwaambia wanasimba na Watanzania ya kwamba adhabu imekuja jana mchana majira ya saa 9 na majira ya saa 11 tukatoa taarifa ya kusitisha zoezi la uuzaji wa tiketi. Hii maana yake ni kwamba juzi Jumatatu ambapo tulianza rasmi mchakato wa kuuza tiketi hatukuwa tumepokea hukumu hii. Jana Jumanne kuanzia majira ya asubuhi mpaka saa 8 mchana hatukuwa tumepokea hukumu yoyote. Kwa mantiki hiyo sisi tukawa tayari tumeshaingia kwenye maandalizi ya mchezo na tayari tukawa tumeshaanza kuuza tiketi kuelekea katika mchezo huo. Kufika majira ya mchana tukapokea taarifa kutoka CAF ikitueleza kwamba tumehukumiwa kutoingiza mashabiki katika mchezo wetu wa tarehe 19. Kwa kutii mamlaka ya mpira Afrika tukasitisha moja kwa moja zoezi la uuzaji wa tiketi, na baada hapo vikao vya ndani vikaanza kupanga namna gani sasa tunakwenda kuwaambia wanasimba. Jana tukatoa taarifa na leo tunakuja kutoa taarifa ya mwisho ili kulimaliza kabisa jambo hili. Sisi Simba Sports Club kuanzia kwenye bodi ya wakurugenzi, management pamoja na wachezaji, tunayo masikitiko makubwa mno kwenda kucheza mchezo wetu huu muhimu bila ya kuwa na mashabiki. Na sisi tunaumia kwa sababu tunafahamu thamani, tunafahamu nguvu na tunafahamu mchango wa mashabiki wetu wa Simba kwenye Simba kupata mafanikio. Kwa hiyo kuwakosa ama kukosa moja kati ya silaha yako muhimu ni jambo linaloumiza kweli kweli, lakini hatuna budi, imeshatokea, ni lazima tusonge mbele. Imekuwa kuna mkanganyiko, wapo wanaoripoti mechi mbili ama mechi moja, lakini taarifa sahihi ni kwamba tumefungiwa mechi moja, na mechi hiyo ni mechi ya tarehe 19, mechi ya robo fainali. Tutacheza na mashabiki pasina mashaka ya aina yeyote ile, lakini tupo chini ya uangalizi kwenye kipindi cha miezi 12, yani kuanzia sasa mpaka Disemba. Hatutakiwi kufanya kosa kama lile tena. Ikitokea tumefanya hivyo, tutafungiwa tena mechi moja. Kwa hiyo unapata mechi mbili, lakini kiuhalisia wake ni mechi moja pekee ndiyo ambayo tutatumikia adhabu hiyo, na mechi hiyo ni dhidi ya Constantine siku ya Jumapili, na robo fainali mashabiki kama kawaida Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mashabiki wa Simba Tunaofahamu ya kwamba tuna masikitiko makubwa kuukosa mchezo huu, lakini tuvumilie hili la Jumapili lipite, adhabu imalizike na tuanze kujiandaa sasa na mechi ya robo finali. Na tunapozungumzia robo finali, tunazungumza kitu ambacho tayari kipo mkononi mwetu, kwa maana tayari tumeshafuzu, wala sisi hatupigi anado kwamba sasa tukimfunga au akipata sare alafu sisi robo finali uhakika. Kwa hiyo yeyote ambaye ana dhamira na nia ya kuja Benjamin Mkapa siku ya tarehe 19, nia yake na dhamira yake aihamishie katika mchezo wa robo finali. Baada ya hukumu ile kutoka, yameibuka mawazo na maoni mengi ya mashabiki, kila mmoja akitaka kuona namna gani kunakuwa na ushirikishwaji katika adhabu hii. Na huu ushirikishwaji ni kutokana na essence kwamba kosa hili ambalo limetokea ni kosa la wanasimba wote. Asitokee mtu mmoja akamnyooshea kidole mwenzie kwamba nyinyi ndio mmefanya hivyo, nyinyi ndio mmetuponza. Hili ni kosa letu wote, tumekosea wote kama wanasimba, na kwa mantiki hiyo hatuna budi kuwajibika wote. Hivyo basi maoni yamekuwa ni mengi. Wapo wanaosema ya kwamba kwa kuwa hili limetokea na tumetozwa faini ya dola 40,000 sawa kama na kamilioni 100 fulani hivi, basi sisi mashabiki wa Simba ambao ndio tumefanya hilo kosa tunaomba kuwajibika. Hivyo viongozi wetu mtutengenezee mfumo ili tuwajibike. Hilo ni oni la kwanza. Lakini wapo ambao wanasema tuendelee kununua tiketi, fedha zitakazopatikana klabu mtaitumia kwa ajili ya kwenda kulipa hiyo fidia, hiyo faini, kwa sababu sisi ndiyo ambao tumefanya hayo makosa. Lakini wapo ambao wanasema kwa kuwa limetokea hili, basi klabu mtuandalie sehemu maalum ya wanasimba wote tukutane, twende tukaangalie mechi kwa pamoja, kwa sababu hatuna access ya kwenda uwanjani. Tuseme tu kwamba haya yote ni mawazo mazuri sana, na sisi kama viongozi tumefarijika pakubwa kuona ni kwa namna gani mashabiki wanataka kuwajibika kwa niaba ya klabu yao. Tunao furaha kubwa kuona kwamba mashabiki wanataka kuubeba mzigo ambao wameusababisha wao wenyewe. Imeonyesha dhahiri shahiri ya kwamba tuko pamoja kwenye shida na raha. Na kwa kuwa jambo hili ni letu sote, yaani kosa tumefanya wote, basi na kuwajibika kwenye kuishi hiyo hukumu yake, tunawajibika kuishi kwa pamoja. Na kwa mantiki hiyo basi, mchakato wa kuuza tiketi na kununua tiketi tumeusitisha tangu jana na tunaendelea kusitisha mpaka hii leo, mpaka mwisho wa mchezo huu. Lakini tumekuja na kampeni maalum ambayo hii imeombwa na mashabiki wenyewe wakitaka kuwajibika baada ya kufanya makosa yale. Tumewaletea mfumo wa kuchangia ili kitakachopatikana twende tukalipe faini na Simba Sports Club abaki salama wa salmin, tuendelee na maisha yetu. Na kwenye kampeni hiyo basi tunaiita Tunawajibika Pamoja. Kwenye kampeni ya Tunawajibika Pamoja tunazo namba za simu ama lipa namba za mitandao mitatu tofauti ambazo wanasimba wataweza kulipa na idadi itakayotimia tutakwenda kulipa faini. Na mchango huu ama michango hii tunaanza rasmi kuikusanya sasa mpaka siku ya Jumapili, ambapo tunafanya kama ni zoezi la kununua tiketi tu, lakini unachanga humu chochote ulichokuwa nacho. Tiketi ilikuwa ni shilingi 5,000. Kwa wewe mwenyewe unaweza kusema mimi ninatoa nalipia tiketi yangu ya 5,000 ili ikasaidie kwenda kumaliza changamoto ya faini ambayo imetozwa klabu yangu. Kwa hiyo tunayo namba ya Vodacom 53 06 27 2. Namba zote hizo na maelekezo ya kulipa tutaweka kwenye mitandao yetu ya kijamii, na tunaomba wanasimba tuweze kuzisambaza kwa nguvu kubwa tuliyokuwa nayo ili tuweze kufanikisha malengo yetu.